Ili utembee kwenye ushindi lazima uongozwe na nani? Kwa sababu yeye ndo anajua formula za ushindi, anajua suggestion, mbinu, mikakati ya kupenya uweze kuvuka. Na kwa hiyo usipotembea naye ni ngumu sana kupata ushindi. Haleluya. Kwa unaweza ukawa umejazwa, acha nikupe tofauti, nimege kidogo. Inawezekana kabisa ya kwamba umejazwa. Na ndio maana Biblia inasema kama mmejazwa Roho, basi na mtembee katika nini? Katika Roho. Kwa sababu unaweza ukawa umejazwa na hautembei katika Roho. Ndio maana kuna wengine hapa tukishusha fire of the Holy Ghost wananena, lakini jana na juzi au kesho alishaanguka. Unajua tofauti nini? Ana Roho kwa sababu amepata wokovu na anapendwa na Mungu, lakini hatembei katika kumtii Roho. Ukimtii Roho anazaa matunda ya Roho. Yaani anakushape uweze kuacha vitu viovu. Kwa hiyo unaweza ukawa naye lakini usimtii. Unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kazi kubwa ni kutembea katika kumtii Roho. Kwa sababu yeye anataka uzingatie vitu vya rohoni ili kwamba uweze kufanikiwa katika roho. Na hapo ndipo kazi ilipo. Kwa hiyo kuna anasema nina Roho Mtakatifu, sawa, it's okay. Lakini kiasi gani unamtii Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu anataka umtii kama ilivyo Google Map. Unaijua Google Map ile GPS inapokuambia location sehemu fulani, unavyoifuata inabidi umfuate hivyo Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo kuna wakati mwingine anamkemea mtu usifanye hichi, anafanya mwenyewe, anaamua kudeviate, anakwenda njia nyingine. Kwa ukiweka location ya posta ukaanza kwenda na gari kama posta upajui, ukifuata Google hakika utafika posta. Ila ukijifanya kwenda zako Ubungo usipoisikiliza itakwambia umepotea, geuka, fata njia Morogoro Road. Ukiendelea tu itakwambia umeshapotea sana, umepotea sana. Yenyewe itakuwa inakwambia tumepotea, umepotea. Kwa hiyo appointment yako posta utakuwa unasubiriwa, ila hautafika posta. Si kwamba hauna direction, ipo kwenye simu yako, lakini wewe ndio umeamua kutufanyaje kuifuata. Na hivyo wengi katika ushindi na matokeo, kuna sehemu ambako Bwana anakupeleka, ila ni kazi yako kumsikiliza Roho Mtakatifu kwenye kila anachokuelekeza kwa jina.